Mtazamaji wa Maelezo TV, popote pale unapoendelea kuifuatilia Maelezo TV, mbele yangu nipo na Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa, mbunge. Mheshimiwa Makame Mbarawa, mbunge, awali tulikuwa na DAWASA, tulikuwa na DAWASCO, zikaja zikaunganishwa na kuunda DAWASA. Wakati inazinduliwa management ya DAWASA, ahadi ndani ya siku 100 ilikuwa ni kuhakikisha kwamba yanafanyika mambo kadha wa kadha. Hebu kukwambie mtazamaji wa Maelezo TV na mwananchi wa Tanzania mwenye kiu ya kuondolewa na shida ya maji, zile siku 100 kama Mheshimiwa Waziri, tathmini yake ikoje?
Siku 100 zimepita, lakini tuelezane ukweli. Unajua raha ukitaka kuzungumza kitu uwe mkweli. Utendaji wa kazi bado haujaridhisha kama ninavyotegemea. Lazima niwe mkweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika siku 100 wametoa vitu mbalimbali ambao vinaongoza, na kitu kimoja ambacho chote natakiwa tukijue ni waunganishaji, wateja wangapi wanaunganisha. Ukienda kwenye hesabu zao wanataka kila siku waunganishe wateja 900 kwa siku. Lakini leo hata jana wateja waliounganishwa wote kwa ujumla ni 230. Hata wamefika, hata nafikiri wamepita ni robo tu tuseme. Sasa hii bado haijakubalika. Na kwa nini tunashindwa kufika? Utendaji wa kazi wa DAWASA ambao ilikuwa ni DAWASCO na DAWASA kwa ambao sasa ni DAWASA mpya, bado kabisa ule utendaji wao na thinking yao haijawa vizuri. Na katika kitu ambacho natakiwa binadamu kipate sahihi, thinking mindset ya watu, kama utaweza kuibadilisha then kazi yako itaenda vizuri. Kwa vile tunatumia njia mbalimbali kuweza kufanya tubadilishe ile mindset yao ili waweze kufikia malengo hayo tuliokubaliana. Inawezekana kuunganisha wateja 900 kwa siku ilikuwa ni wengi, hawakufanya mahesabu vizuri, lakini ukifuatilia bado ile spidi haijaja. Tulilofanya sasa hivi tunajaribu kugawa kwenye zones. Kwa mfano, zamani ilikuwa huko wanaunganisha wateja 5, wateja 10, wateja ngapi, tukasema hapana. Sasa tuingize nguvu zetu, pengine wiki nzima twende kwenye eneo, kwa mfano Bonyokwa pale panatakiwa wateja au kuna wateja wanatakiwa kuunganishwa maji 3000. Tupeleke mafundi wetu wote, tuwatoe maeneo yote, tuwapeleke pale wafunge ile kazi kwa wiki moja na tuone real impact. Kwa vile sasa tumeona tumefanya Madale, kwa kweli watu wameridhika. Tumepeleka mafundi wetu pale wiki moja wameunganishwa wateja karibuni kama 1500. Na sasa hivi tunaifanya hiyo hiyo Bonyokwa. Baada ya wiki moja tunaamini tutafikia kama wateja 1500 ama 600. Then tutakwenda kwa mfano Kiwalani namba 2, tutafanya hivyo hivyo. Nia ni kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri, tunaweza kuwafikia wateja wazuri. Hiyo upande ule. Upande mwingine wa revenue, bado ukusanyaji wa revenue haujaenda vile tunavyokusudia. Tuliika malengo tufikie bilioni 12. Kila mwezi ukenda tunafikia bilioni 10.1, bilioni 9.8, lakini tunashindwa kuvuka hapo. Tukawa tunaulizana tatizo ni nini? Tumepata baadhi ya majibu, naamini tukianza kuzipanga zile hasa kwenye usomaji mita, kwa sababu kukusanya mapato inaanza na usomaji mita. Kama unasoma mita zako sahihi, unafikia ule kiwango unachokitaka, then next step unakwenda kwenye kufuatilia makusanyo. Kama yote hayo utafanya vizuri, bila shaka na mapato itaongezeka. Sasa tumeweka kila aina ya vipimo ili tuweze kuwapima vizuri, na nia yetu sisi sio kwamba tunawachukia, lakini nia yetu ni kuhakikisha kwamba mapato yakusanyike, Watanzania waweze kupata huduma nzuri ya maji, na vile vile wafanyakazi wa DAWASA tukikusanya mapato mazuri, definitely hata mishahara yao itapanda juu. Yeah.
Tunaenda kwenye bunge la bajeti mwezi wa 4 ambao mwezi wa 7 utakuwa ni mwaka wa fedha wa serikali. Mwelekeo sasa wa DAWASA ni upi?
Mwelekeo wa DAWASA naamini bado ni mzuri na bado mimi na matumaini makubwa, kwa sababu DAWASA wametoka, nilikuwa nimesema kwanza tunabadilisha mindset. Kuna mindset moja ishabadilika DAWASA ya miradi. Hii imebadilika kwa kiasi kubwa. Mindset ya DAWASA iliyobaki sasa hivi ni ukusanyaji mapato na kuunganisha wananchi. Lakini utekelezaji wa mapato DAWASA, utekelezaji wa miradi umeanza vizuri. Hivi tunavyozungumza kuna miradi mingi DAWASA ambao wanafanya kwa pesa zao kwa 100%. Zamani ilivyokuwa DAWASA, kila mradi wakitaka kuutengeneza wanakuja kuomba pesa serikalini. Kufika pale mwezi Julai nikawaambia huu utaratibu haupo.
Pesa sisi tulizonazo nyingi tutajikita kuwapelekea Watanzania maji vijijini. Sasa tukasema kwamba miradi yao mingi yale ya kawaida wafanye wao wenyewe. Kwa mfano sasa hivi wanajenga miradi mitatu kwa kutumia pesa zao za ndani. Kuna mradi unaotoka hapa Kibamba kwenda Kisarawe, utakwenda mpaka Gongo la Mboto, tayari tunatumia takriban bilioni 10.5. Tunajenga mradi mwingine ambao unatoka Mlandizi Mboga mpaka Bagamoyo, tunatumia takriban shilingi bilioni 7.8, na hata ile ya mwanzo kutoka Kisarawe, kutoka wapi Kibamba mpaka Kisarawe takriban shilingi bilioni 10.6, na vile vile mradi ule wa kutoka na narejea tena Mlandizi Mboga Bagamoyo takriban shilingi bilioni 10.7. Halafu tuna mradi mwingine wa kupeleka maji Kigamboni kutoka kwenye vijiji vyetu vile 12, visima vyetu vile 12 vya Kimbiji. Tunapeleka maji kuleta katika mji wa Kigamboni na tutatumia pesa zetu za ndani. Hivi tarehe 21 tunafungua tenda kwa ajili ya kusambaza maji katika maeneo hayo.